Sasa nakupa story moja ambayo itakuwa na fundisho kwa sisi kama tunakuja katika hizi nchi za nje, ambayo inahusiana na masuala ya uzito na vyakula katika hizi nchi za ughaibuni. Wakati nakuja toka Tanzania kuja Marekani mwaka 2008, obviously nilikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kama unavyofahamu, wanafunzi wa chuo tulikuwa tunategemea boom kwa kiasi kikubwa. Kutegemea boom maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba obviously kipindi kile una boom lenyewe kwa shilingi 3500 ikaenda 5000 kwa siku, unakula obviously ugali maharage, wali maharage, ukila nyama ni mara moja moja sana, vitu vya namna ile pale, matunda yenyewe unahesabu. Lakini sasa ni kwamba chuo kikuu cha Dar es Salaam kilivyo, unatoka mfano mimi nilikuwa nakaa campus, unatoka pale mfano kama kipindi hicho nakaa hall 4 mwaka wa mwisho, unatoka au unakaa hall 2, kipindi kile hall 2 ilikuwa sasa hivi halifanyi kazi, ilikuwa ni gorofa ya 9, ndio ilikuwa chumba namba 441, 441, ambapo ulikuwa unatoka kule unashuka chini ngazi hizo zote mpaka floor ya kwanza, unashuka chini then ndio unaenda kwenye lecture room. Sasa assume lecture room ya kwanza umeenda engineering, ambapo ndio ni lecture room, unatoka kule unaenda Yombo, ni mbali zaidi, yani zile distance kuja kuzipiga, obvious unakuwa na mazoezi. Kwa obvious tulikuwa sio wanene, tulikuwa ni watu wa kawaida. Sasa umekuja Marekani, kipindi kile hakukuwa na social media sana, awareness ya masuala mazima ya vyakula, balanced diet, muda gani. Sasa unafika hapa, ukiingia mfano kama McDonald, ukifika unanunua zile burger bado kama kula mle ndani inakuwa, au ukienda kwenye restaurant nyingi, au hizi fast food nyingi, ni kwamba kunakuwa kuna refill, kwamba soda nini unaweza ukanywa unavyotaka. Sasa na akili zetu mbovu hii ulikuwa ni ujinga wa hali ya juu kusema ukweli jamani. Ulikuwa tunajua kwamba tunawapa hasara kwa pamoja ninywe soda nyingi. Humpi hasara McDonald hata siku moja. Kwa hiyo unakuja ile masoda, unakula zako baga, unaweza kupala masaa mawili, au unaenda kwenye nani, unaenda kwenye buffet ambao unalipa kama dola 15, unakula masaa mawili, yani wewe unagonga mavyakula, unaweza unakomesha, kumbe unakomesha mwili wako. Sasa kipindi kile kwa mtu kinenepa unasema, oh, jamaa afya nzuri. Ah, naona mambo mazuri bwana. Naona sasa hivi umenawili, umenenepa nenepa, sijui umefanya nini. Mtu anakuambia kwambia vile, basi kumbe sifa za kijinga, unajikuta kwamba unakuwa na afya ambayo ni mgogoro. Sizungumzii unene kama ni tatizo, ila unene hata kuwa ni mwembamba ambao ni wa kizembe hufanyi, yani hauko ngangali. Kwa sababu kama unene, kaangalia watu wa WWE wale ni majitu manene, lakini mazoezi wanayofanya ni mazoezi mazito. Kwa point sio unene, point ni kwamba je, ni kwamba wewe ni mnene, ukitembea kilomita 1 unaweza kupumua kama vile unataka kufa leo. Hata kama wewe ni mwembamba, je, uembamba wako huo huo una uwezo wa kutembea kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, kilomita 5? Unaweza kukimbia kilomita 1, kilomita 2 bila kupumua kama leo unakufa? Hiyo ndio maana ya nani afya ninayozungumzia mimi. Sasa obviously na kipindi kile mambo ya si weight loss hayakuwa big deal obviously. Na umetoka nikuja na ile mindset unene ndio afya nzuri, concept zangu za Kiafrika. Alafu ukiwa mwembamba mako hizo ni shida. Sasa mimi niko Marekani, unagonga baga, unagonga nini, unagonga nini, nikanenepa. Sasa nakumbuka nilinenepa katika uzito wa kilo kama nilikuwa kama na 100 na ya kama 100, naweza kulikuwa kama 100 sijui na 10 na ngapi, sijikumbuki. Ilikuwa ni uzito mkubwa, lakini I didn't bother much. Sasa kutokana na maisha yalikuwa magumu na nini bla bla bla, nikasema najiunge na jeshi la Marekani. Sasa kutaka kujiunga na jeshi la Marekani, kufika pale kaambiwa nipungue uzito. Sasa kupungua uzito kwa nipungue at least kilo 30, kilo 25 mpaka 30 ili za kumiti vigezo. Sasa kwa wale ambao mfahamu, mimi nilisave katika jeshi la Marekani. Hapa ni jeshi, hapa ni picha wakati niko mazoezini sasa, ambapo niko jeshini sasa. Ndio picha yenyewe hii hapa. Hapa wakati niko mwanajeshi. Hapa tuko boot camp. Kama unavyoiona hiyo hapo. Sasa kama hapa niko boot camp, angalia nilivyopungua mpaka kufikia level hii hapo. Na nikawa very athletic. Ni kwamba kitu cha kwanza ambacho nilijifunza zaidi ilikuwa ni masuala ya vyakula. Uwezo mkubwa wa kupika vyakula vingi bila kutumia mafuta. Mimi hapa sasa hivi, yes, sasa hivi nimenenepa, unaweza nikapungua nikanenepa. Kwa nilivyokuwa mpaka mwaka 2016 nilikuwa ni mwembamba kama namna hii hapo. Unaona? Lakini baadaye unapata uzito kidogo unapungua, unapata uzito unapungua, on and off. Sasa moja ya changamoto na recently ni kwamba kuanzia mwaka 2019 ile kuingia 20 ni kwamba obviously tunakaa nyumbani. Kukaa nyumbani maana yake ni kwamba Unakuwa hufanyi sana mazoezi with the COVID. Ukienda kutembea umetembea tu kidogo labda. Kwa hiyo hiyo ina athari mojawapo. Lakini advantage kubwa nilionayo mimi ni vyakula. Vyakula na vyakula, mimi nikiwa nyumbani mimi ndio mpishi. Asilimia 95 ya vyakula vya nyumbani mimi ndio napika. Kwa mimi nimeshaweka mazingira kwamba napika vyakula bila kutumia mafuta. Kwa hiyo ni samaki naweza nikaweka kwenye oven au nikachemsha, au kuna kitu kinaitwa steamer, yani samaki anaiva kwa steam kwa mvuke fulani, au kuna nani nafanya barbecue kwenye grill, nyama the same way, iwe ni kuku the same way, unaweza kumchemsha tu kaka limau kama supu fulani. Kwa kuna mambo mengi naweza nikayafanya. Kwa kwenye swala la chakula nimelimaintain kwa asilimia kubwa. Kuanzia mwaka 2017 kama sijakosea, 17 18 mpaka leo hii sijanywa soda. Unaona? Kwa kuna vitu vingi ambavyo nimevicontrol, lakini ni kwamba changamoto kubwa inakuja ni kwamba kwangu mimi kama mimi kawaida ninapokuwa ikifika kwenye kipindi cha winter na baridi ile pale na snow, huwa siendi kufanya mazoezi nje. Kwa hiyo yes, unaweza ukawa unakula vizuri, lakini kama masaa tu unashinda umekaa umefanya nini, in the end una gain uzito. There is no exception on that. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kurudi katika mazoezi katika hayo hapo, ambao ni home gym kama unavyoiona, ni equipment chache tu unakuwa nazo nyumbani. Lakini tu nataka kuwakumbusha watu ni kwamba tunapokuja ughaibuni, kitu hiki lazima tukiangalie sana. Ni rahisi sana kupata uzito kwa sababu vyakula huku unapokuwa masikini inachangia kwa kiasi kikubwa sana kugain uzito. Na kwa nini lazima kuwa maskini? Kwa sababu mboga za majani, matunda ni gharama kubwa. Kwa mfano, kununua embe ikiwa ni cheap, baadhi ya store $1, lakini store nyingi $1.50, $2 ndio embe moja mfano. Sasa ukija kupiga mahesabu utanunua embe ngapi? Ukizingatia tuliotokea Afrika, embe kule ni bei nafuu. Ukisema nanasi bei kubwa, ukisema sijui kitu gani bei kubwa. Matunda na mboga za majani ni vitu vya hali ya juu. Unakuta kwamba juisi ya machungwa lile galoni la lita 4 ambao ndio kunasema ni 1 gallon, kule ni lita 4, unaweza kutoa unanunua $2, wakati machungwa moja unanunua $2 vile vile. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu anaenda kununua ile galoni, kwa hiyo unakunywa mle kuna artificial sugar, kuna makorokoro kibao, ndio maana tunaenda kugain uzito. Au mfano ukisema kwamba ununue kuku mwenyewe ukampike, utapata faida kubwa sana kwa sababu ile pale. Lakini ukiwa maskini unajikuta, ngoja unaenda niende McDonald's au niende sijui KFC, niende sijui Burger King, sijui niende Pizza Hut, kwa sababu tu unaona kitu kimeshatengenezwa pale, kimekaangwa madude gani, ana taste vizuri nini. Kwa hiyo ni rahisi sana kuika ile pale. Lakini ukianza tamaduni ya kwanza kupika nyumbani inasaidia. Kwa watu wengine walioko katika nchi ambazo zinazoendelea kama vile Tanzania, Kenya, wapi, watu wengi hatuna tamaduni ya kubeba chakula kwenda nacho kazini. Kwa hiyo kama unakula restaurant, hakikisha unakula basi, yani wewe unaenda unaleta kuku wa kuchoma au nini kidogo, kupunguza mavyakula mengi yenye mafuta, mavyakula mengi yenye wanga. Kwa kuna vitu vingi ambavyo kuna changamoto katika maisha ya hapa. Ni rahisi sana kugain uzito kwa sababu ni kwamba you are so idle, muda mwingi unakuwa umekaa, lakini vyakula vyenyewe ndio hivyo, ni rahisi sana kula mavyakula ambayo deep fried, so much sugar, vitu vya namna ile pale. Kwa tuwe makini sana na vyakula vya namna ile pale, vitakuja kutuponza kwa kiasi kubwa mno. Mimi nafahamu jinsi gani hiyo athari inavyokwenda, lakini sasa hivi nimeamua kurudi katika kuwa kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini at the same time kuwa very active katika kula tena chakula. Napika vile vile vizuri, lakini kuwa strict kula katika kwa muda unaotakiwa, kula kwa wakati, kulala kwa wakati, kunywa maji ya kutosha na kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi. Unafanya mazoezi sio maana lazima unyanyue vyuma. Kutembea ni mazoezi, kukimbia ni mazoezi. Unaona, anything burns calories ni mazoezi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa nataka nikizungumzie kwa siku ya leo.